Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara hadi sasa hivi tumeshamkamata mtuhumiwa mmoja kuhusiana na tukio hilo la mauaji. Tunaendelea na mahojiano ili tuweze kupata mtandao mzima wa wote waliohusika na uhalifu huo. Siwezi nikamtaja jina kwa sasa hivi kwa sababu bado tunaendelea na upelelezi na hatutaki kuharibu upelelezi kwa sababu tukimtaja basi inaweza ikawa ni chanzo cha watu wengine kuweza kukimbia, wahalifu hususan kukimbia. Kwa hiyo tunaendelea na mahojiano zaidi, lakini niwahakikishie kwamba bado mtandao wote tutaubaini na tutawakamata wote waliohusika na tukio hilo. Hatutakuwa na muwali, hatutakuwa na mzaa, tutakuwa wakali sana kuhakikisha watu wote ambao wamejihusisha kwa namna moja au ni nyingine, wote wanatiwa mbaroni na hatua stahiki zinachukuliwa dhidi yao. Hatutaki jamii waishi kwa hofu, hatutaki jamii wawe na mashaka kuhusiana na mali pamoja na maisha yao, kwa sababu jeshi la polisi tuna jukumu la kuhakikisha ulinzi wa raia na mali zao. Ndio maana nasema kwamba mtu yoyote anapovunja sheria, mtu yoyote anayejichukulia sheria mikononi, kukiuka sheria za nchi, jeshi la polisi tuko tayari kama wasimamizi wa sheria kuhakikisha kwamba watu wote wanatiwa hatiani, wanakamatwa na tunafanya upelelezi wa kina, hatimaye kuwafikisha mahakamani na sheria ichukue mkondo wake.